Polisi katika eneo la Kilimani hapa Nairobi wanawazuilia washukiwa wawili wa ujambazi wanaodaiwa kuhusika na visa vya wizi katika mtaa huu kwa miezi mitatu sasa. Peter Waithaka anadaiwa kuwa kiongozi wa kundi hilo alikamatwa eneo la Makongeni baada ya maofisa wa upelelezi kumfuata kwa siku mbili. Mshukiwa mwingine Stephen Elavuna pia amekamatwa. Tunaarifiwa kwamba wawili hao wamerekodi taarifa na polisi kuhusika na visa vya wizi wa kimabavu, na pia tunaarifiwa kwamba polisi wanawasaka washukiwa wengine wanaoshirikiana nao. Gatete Njoroge ana taarifa kamili.
Kanda hii ya CCTV iliyochapishwa na maafisa wa upelelezi inanasa majambazi wawili wakiwavamia watalii wanne katika barabara ya Kindaruma Kilimani tarehe 29 mwezi Septemba mwendo wa saa 1 asubuhi. Mmoja wa majambazi aliyevalia mavazi rasmi ya kuendesha bodaboda anaonekana akikatalia begi la mmoja wa watalii anayekataa na kusaidiwa na bawabu wa jengo lililokuwa karibu. Mwenzake anaingilia na kupiga risasi inayopelekea bawabu, mtalii na msamaria mwema aliyeingilia kutoroka. Majambazi hao wanaelekea kwa mmoja wa watalii na kuiba begi lake kabla ya kutumia pikipiki kuondoka kutoka eneo la tukio. Wawili hao wananaswa wakiondoka na pikipiki ambayo nambari ya usajili imefichwa, huku wakiwa wameiba simu, pesa na mikufu. Kulingana na polisi, watalii hao walikuwa wakisubiri gari lao kuelekea katika mbuga ya Nairobi kabla ya kuvamiwa na majambazi hao. Kulingana na wakazi hapa na wasimamizi wa nyumba hizi ambapo tukio lilitokea, kisa hicho kilikuwa cha tatu kuwahi kutokea eneo hilo, hali iliyowasababisha kuomba kuwepo kwa maafisa wa usalama wa kupiga doria. Majambazi hao wanadaiwa pia kutekeleza mauaji ya raia wa Ugiriki Alex Marco Paulo katika makutano ya barabara ya Menelik na Ngong tarehe 15 mwezi Oktoba. Ni kisa kilichosababisha maafisa wa upelelezi kuanzisha uchunguzi wa kuwasaka wahusika wakuu, na baada ya miezi miwili na wiki mbili, polisi hatimaye wamemkamata jamaa anayedaiwa kuwa muhusika mkuu Peter Waithaka. Waithaka ambaye hapo awali alitumikia kifungo cha miaka 6 gerezani kwa kuhusika na uhalifu, alikamatwa katika eneo la Makongeni baada ya makachero kumfuata kwa takriban siku mbili. Waithaka aliwapeleka polisi hadi nyumbani kwake eneo la Wangige ambako walipata vifaa ambavyo wamekuwa wakitumia kutekeleza uhalifu. Mshukiwa mwingine ambaye amekamatwa kwa kutekeleza visa hivyo na Waithaka ni Stephen Elavuna ambaye kesi yake inaendelea katika mahakama ya Kibera. Kwa sasa maafisa wa usalama wanawasaka wahusika wengine ambao wanadaiwa kushirikiana na wahalifu hao kuwahangaisha wakazi wa Kilimani. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.